Novemba mwaka huu, mwaka 2025, rasmi kabisa Sony Pictures Entertainment wametoa tangazo na wamethibitisha kuwa kutakuwa na mwendelezo wa movie ya Sisu ambayo ilitoka mwaka 2023. Tulipata kuiona Sisu ya kwanza na ilifanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo mwaka huu pia kwa mara nyingine tena tunakwenda kubarikiwa kigongo kikali kabisa kinachokwenda kwa jina la Sisu.
Go on.
Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana na mimi, basi jua kuwa hii ni alfaTIMEZ ambayo nakuletea update kali kabisa na za uhakika, na tuko hapa kwa ajili ya kuvunja vunja kabisa ili trailer la Sisu na tujue kidogo kuna nini labda ambacho wanatamani kutuletea. Mimi ni alfaTIMEZ, stay close. Okay. Nikurudishe nyuma kidogo kwenye tafsiri ya neno sisu. Neno sisu ni neno la Kifinland ambalo lina maana ya nguvu ya ndani, yani ile nguvu ambayo mtu anakuwa nayo ndani kabisa kwenye nafsi yake, na kwa kifupi unaweza ukasema ujasiri au ni ile hali ya kutokuwa na uoga, ndo neno sisu linasimama kwenye tafsiri hiyo hapo. Ni neno la Kifinland hili. Na movie ya Sisu ya kwanza kabisa ambayo imetoka mwaka 2023 ilikuwa inamwelezea stori ya mzee Aarne Kopi ambaye yeye nilikuwa ni mwanajeshi mstahafu wa jeshi fulani, na hii movie ilichezwa kile kipindi cha mara baada ya vita ya pili ya dunia kuisha. Sasa mara baada ya vita ya pili ya dunia kuisha, huyu mzee alikuwa anaishi katika mazingira ya kawaida tu, ikiwa ni miongoni mwa watu ambao tayari wameshastaafu kwenye ishu za kivita, na alikuwa amejitenga kidogo, yuko eneo ambalo ni mbali na mjini. Lakini katika harakati zake huyu mzee alikwenda akapata dhahabu, alipata dhahabu kubwa sana. Sasa akatamani kuondoka naye kutoka kule alipo na kuipeleka mjini. So wakati anaipeleka mjini, kwa bahati mbaya akakutana na kikundi cha wanajeshi wa Nazi, ambapo hapa sasa ndio kulikuwa na mbilinge kubwa zaidi, na yeye hakuweza kukata tamaa. So alijitahidi kwenye kuhakikisha kuwa anasimamia kile anachokiamini yeye mpaka anafika mjini. Na anafika vipi? Ilimlazimu apambane na kikundi hiki cha wanajeshi wa Nazi mpaka kutimiza ile ndoto yake. Na kilichokuwa kinamsukuma ni nini? Ni kitu kinachoitwa sisu, ni ile hali ya ujasiri ambayo yeye ilikuwa inamfanya aweze kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kuwa anatimiza kile anachokitaka yeye. Movie ilifanya vizuri sana na ilipendwa zaidi, na lakini ilikuwa na vitu vingi ambavyo vinavutia watu wengi sana, ikiwemo na ile situation ya kuwa huyu mzee haongei kabisa, yani yeye anafanya tu action action and action. Lakini pia ni movie ambayo ilikuwa ina watu wachache sana na ilieleweka vizuri sana. Mwaka huu, mwaka 2025, wamekuja na kigongo kingine ambacho kinaitwa Sisu na itatoka Novemba pale nchini Marekani. Itakuwa ni watu wa kwanza kabisa kuiangalia hii movie.
I will put it out. You are a mistake, an aberration. I will show you that there are worse things than death.
Sisu A Road to Revenge ni ya mwaka huu, mwaka 2025, ambayo tutaipata hapa Novemba kama nilivyokwisha kukuambia. Movie hii inaelezea kidogo kuhusiana na historia mpya ambayo tunakuja kupatiwa kwenye hii movie kuhusiana na huyu mzee ambaye anaitwa Aarne Kopi. Huyu mzee alikuwa ni mwanajeshi wa Kifinland ambaye alipigana vita miaka hiyo na Winter Soldiers. Kwa hiyo yeye alikuwa tayari kama nilivyokuambia kuwa ameshastaafu na hizi issue za kivita. Lakini movie inaanza, tunamuona captain akiwa anapokea oda kwenye makao makuu ya ofisi zao. Ni kwamba huyu mzee baada ya kuwa amerudi sasa kutoka mjini, mara baada ya kuwa sasa ameshafikisha zile dhahabu zake, akarudi kutoka mjini kuja huku anakoishi sasa hivi. Lakini mara baada ya kufika huku sasa, akatamani zaidi kwenda kuanzisha makazi yake mengine mapya tofauti na yale ambayo alikuwa ameyazoea muda mrefu, ambapo hapa familia yake ndio ilikuwa imeteketea. So kwa heshima ya kuiheshimisha sasa familia yake, akaamua sasa kubomoa nyumba yote then Akataka sasa kwenda kuanzisha makazi mapya ambayo haya ndio itakuwa makazi yake ya kudumu ya siku zote. Na kweli kama unavyoona hapa, anafanikiwa kabisa kuharibu nyumba yote na anachukua haya magogo na kuyatia ndani ya lori fulani hivi ambalo sasa anataka kumove kwenda kwenye mazingira mengine na kwenda kuhakikisha kuwa anajenga nyumba yake mpya kabisa huko. Lakini kipindi yupo njiani sasa anakutana na watu ambao wanakuja kumvamia, na hawa watu ni watu special wa kikundi au unaweza ukasema jeshi la Reds, ambao hawa wao wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanamwangamiza huyu mzee. Ni hii ilikuwa ni order special kabisa kama tunavyoiona hapa kwenye trailer yetu. Hii ni order ambayo anapewa huyu jamaa ambaye anaitwa Stephen Lang. Kama unavyojua Stephen Lang ni miongoni mwa waigizaji wakubwa sana na ni waigizaji ambao wamefanya makubwa sana nchini Marekani. Wamefanya movie nyingi sana ikiwemo na movie kama Avatars ambazo umeshawahi kuziona zote ambazo amedirect James Cameron, yupo huyu mzee, lakini pia ni maarufu sana kwenye movie kama Don't Breathe, movie ambayo imetoka mwaka 2016, lakini pia nyingine ilitoka mwaka 2021. So yeye ni mtu ambaye alipewa oda ya kuja kuhakikisha kuwa anamwangamiza kabisa huyu Ethan Cop, mwanajeshi wa zamani wa Kifinland, na hii inamlazimu sasa bwana Ethan Cop kurudi tena kwenye vita ya hawa mabwana ambao wao wanakuja kumvamia. So inamlazimu kurudi tena kwenye vita na imekuwa ina tafsiri tofauti kidogo. Movie hii unaweza ukaiweka kama Road to Revenge kwa sababu kuna kisasi hapa ndani yake, kwa sababu kama unavyojua kuwa Stephen Lang yeye alifanikiwa kuiua familia ya huyu mzee ambaye anaitwa Ethan Cop miaka hiyo kipindi vita inaendelea. So sasa hivi sasa na yeye mzee ameamua kuchukua hii chance as a chance to revenge, na ndio maana hii movie inaitwa A Road to Revenge. Lakini pia ni kashikashi zote ambazo zinazotokea kwenye hii movie kuanzia hii vita rasmi kabisa inaanza, ni kashikashi ambazo zimetokea kipindi anajaribu kuihamisha nyumba yao ya zamani na kwenda kuijenga sehemu nyingine. Lakini pia hii inaweza ikakufanya pia utafsiri kwamba ni A Road to Revenge. Ni movie moja ambayo inaonekana ni kali kabisa, kwa sababu ni movie moja ya action nzuri, na tuliona movie ya kwanza ambayo ilitoka mwaka 2023 ilifanya vizuri sana, watu wengi sana waliipenda. Lakini pia ni movie ambayo sasa hivi imewaongeza mastaa wengine wakubwa wa Hollywood ambao tumeshawahi kuwaona muda mrefu sana wakifanya vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee movie ambayo itakuwa kali kali zaidi. Mimi mwenyewe niko very excited kuiona hii movie hapo Novemba, Mungu akitujalia uhai tukishafika, kwa sababu ilisha prove kwenye movie ya kwanza ni kuwa ni movie nzuri na ilifanya vizuri pia na watu waliipa rate kubwa sana, na kwa mimi ipo tayari kuisubiri. So drop comment yako hapo chini na uniambie kuwa una mtazamo gani kuhusu movie ya Sisu A Road to Revenge ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu mwaka 2025 mwezi Novemba. Mimi ni alfaTIMEZ, mpaka wakati mwingine, bye bye.
You seek. Go on.